Hawa hapa Wahadzabe nadhani itakuwa na wafahamu mtazamaji. Wahadzabe hawa wanaokula nyama za tumbili, iwe nyani, gorila, yani wao kila kitu chochote unachokiona msituni kwao ni mboga, yani kama vile Wachina tu, lakini wako Bongo bahati mbaya. Hawa wanakula kila kitu mtazamaji unachokiona msituni, basi hawa jamaa wakipatana nacho wanakifagilia. Sana sana hawa wanyama hawa wanafanana kama binadamu, mfano tumbili, gorila, kuna chimpanzee, kima, ndio hao kima, chimpanzee, baboon, yani tumbili, nyani. Hawa wanakula kila kitu mtazamaji, na wanachemsha na eka na tomato na mambo yanazidi kunoga kama ambavyo unavyoona. Lakini sasa hivi kuna mabadiliko kidogo wanafanyiwa, ambapo sio mabadiliko mazuri. Nitakwenda kukuelezea ni mabadiliko gani ambayo hawa ndugu zetu Wahadzabe wako upande wa Tanzania, wanapatikana sana Tanzania hawa. Sijui kama Kenya wako kule, lakini nadhani Kenya pia ukienda utawakuta sehemu moja moja. Sasa kuna mabadiliko ambao wanafanyiwa, lakini sio mazuri, yanazidi kuharibu utamaduni wao hawa Wahadzabe. Nitakwenda kuelezea kinaga ubaga ni mabadiliko gani ambayo wanafanyiwa hawa wachizi Wahadzabe wetu hapa. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii inayokupa burudani zote kamili na inayokupatia matumbuizo yote ambayo unataka kuyaona, bali habari zote za mjini na kuwekea na kufikishia kwa wakati. Kwa hiyo unapokosa kusubscribe basi unakuwa pale unanikata pale, yani unanikosea heshima. Subscribe, like, share, tuzidi kusonga wote, tuzidi kwenda pamoja. Sasa kuna baadhi ya video nimekuwekea hapa kuonyesha kwa Wahadzabe wako katika hoteli moja kubwa ya kifahari, huku wakiwa wanakula nyama. Kuna wale kamba kamba, kambare, kamba kamba kama unawafahamu, wanakula hapo kwenye hoteli moja ya Kichina. Unaona wanakula vitu kama vya Kichina China hivi, basi wametolewa outing. Unajua hawa jamaa yani wanaishi ni binadamu, lakini wanaishi lifestyle yao sio kama yetu, sababu lifestyle yao wao hakuna shule, hakuna eti mambo sijui kwenda kanisani, msikitini. Yani wao wana njia zao za kuabudu, yani mambo yao ni yale ya kizamani. Kuna vitu vya kisasa ukiwapatia kama mkate hawajui ni nini. Yani wao kikubwa wanachojua tu ni kula nyama basi, na usifikirie yale mambo yako eti kula nyama upande mwingine ule. Nimeona akili yako pale ipo. Yani kula nyama hizi za msituni yani. Kwa mfano kama vile nguruwe mwitu pia, kula nyama, wanakula sana nyama kweli kweli hawa. Ndio maana utaona hapa hata hapo hotelini hawajaagiza sijui chips nini, wameagiziwa nyama, hata kama ni samaki bora tu wakule nyama. Hawa Wahadzabe wanapenda sana kula nyama kama hizi. Sasa hawa ni watu ambao huwa wanakwenda kuwatembelea kwa kufanya content. Unajua watu wengi wanawatembelea, wanawapatia vitu alafu wanawarekodi. Ukiwarekodi ni content, lakini hawafanyii vizuri. Sana sana anayejulikana ni huyu Chaaba. Huyu Chaaba basi kuna Dudukwe na Chaaba. Hawa wawili ndio Wahadzabe ambao wanatikisa mitandao mingi ya kijamii. Bwana wewe unatafuta umaarufu, lakini wao umaarufu unawafuata kule kule porini. Mpaka mkuu wa mkoa wa Arusha aliwahi kuambia kuwa nyinyi ni watu maarufu sana, ni venye tu hamjui na ni vile tu munaishi porini, lakini kiukweli nyinyi basi ni watu maarufu sana ambao mnatikisa mitandao mingi ya kijamii na mna trend tu, hamna simu, hamna lolote, lakini mna trend sana katika mitandao ya kijamii. Sababu sasa hivi wameanza kubadilika kiasi. Sasa hivi wameanza kuvaa nguo kama unavyoona, wako na shati, wanavaa kipensi kidogo. Wajua akija mjini wanaonekana kuwa vizuri vizuri, na lakini wanavunja utamaduni wao, sababu utamaduni wao inatakikana waweze kuvaa ngozi, yani kisuruale Kimeshonwa na ngozi na shati kama ya ngozi hivi. Lakini kwa kuvaa hizi nguo zetu za kisasa basi mnawavunjia heshima ya utamaduni wao. Bwana, hawa watu unaona comments pale nazipitia, wengine wanasema kwamba hawa watu wanajifanya hivi ili wasilipe ushuru. Lazima waje walipe ushuru. Bwana, sasa hivi wameshakuwa watu maarufu sana. Sijui kama umewahi kupatana nao mtazamaji, hawa Wahadzabe. Kama umewahi kupatana nao basi niambie umewahi kupatana nao sehemu kama zipi ama sehemu gani, yani ili tuweze kuwaangalia kule pahali ambapo wako, sababu sio rahisi kuwaona. Bwana, ukienda maeneo ya Kenya utawatafuta huwezi kuwapata, lakini pia upande wa South kule ambapo ni South Africa inaonekana wapo wengi hawa Wahadzabe. Si ni hawa jamaa wanaongea kumi. Baadhi ya watu wanapenda kuwaigiza sana, kwama kuwaiga sana sana sana. Ukiingia TikTok pale utapata watu wanajirekodi wakila nyama kama wao, alafu wanaongea kama wao. Lakini pia sio Wahadzabe wote hawajui Kiswahili. Kuna baadhi wanajua Kiswahili na wanaongea tu vizuri Kiswahili. Paka mwisho wa siku nasema kwamba kumbe hawa jamaa wanaelewa kila kitu. Bwana, huwa wanaelewa kila kitu, ila wakienda pahali huwa wamejihami, wanabeba uta, yani silaha vile. Inaonekana ukiwakosea hawa basi utakipata cha mtema kuni. Kuna wengine wananitext wale wanaambia itakuwa ni Wamasai. Bwana, hawa sio Wamasai. Wanatofautiana, yani kuna tofauti kubwa sana kati ya hawa Hadzabe na Wamasai. Wamasai japokuwa Wamasai hawavai nguo kama zetu, ila Wamasai tu utawajua. Na Wamasai wengi siku hizi wapo mjini, sio kama hawa Hadzabe. Wahadzabe kuwapata mjini huku ni vigumu sana, lakini Wamasai wengi huwa tuko nao huku mjini, ndio wanaotuuzia karafuu, nao mdalasini, na pia wanatuuzia majani, kahawa. Kuna ile nyingine inajulikana kama vile tangawizi, na kutuuzia viatu, mishipi hivyo. Masai wengi wapo mjini tu, sio kama hawa Wahadzabe wetu ambao wanaishi porini, lakini cha ajabu maarufu unawafuata kule kule porini. Wewe unang'ang'ana hapa bwana, niwe maarufu hapa TikTok, Instagram, lakini wao hawana hayo mambo, hawana simu, lakini umaarufu unawafuata kule kule porini. Bwana, Mungu akikuandikia kitu basi hakiwezi kuondolewa na binadamu. Zidi kusubscribe, nizidi kukujulisha mambo mengi.